Na sasa tunawaletea marudio ya makala yaitwayo Msukosuko wa Mazingira yaliyokujia hapo jana, makala yaliyotayarishwa na Marian Nyambura.
Kila kitu kikakuwa collapse wakati hiyo maji ilikuja. Maisha ikakuwa kama saa ile ndio yaani umeingia tu mahali hata uchielewi, unasikia tu ni simu ifunguke, uingie ujifunike.
Uchungu na mawazo mengi ndio fikra alizokuwa nazo Alice Kerubo tangu Septemba mwaka uliopita, nyumba yake ilipozama baada ya maji ya ziwa Nakuru kuongezeka maradufu. Alice anasema hajashuhudia janga kama hili kwa miaka 9 ambapo ameishi eneo la Mwariki. Maisha yalibadilika, kitega uchumi chake na hata makazi yakaathirika.
Na mtu saa zingine anakuona, unaona vile vitu unasiona vile siku hizi, hata wewe si unaona kama ni chokora umeona kwa boma. Kuna mtu atakutaka kukuona hivyo. Unajikalisa peke yangu na uchokora yangu.
Katika kaunti ya Baringo, Lona Lemartano aliyeathirika baada ya nyumba yake kusombwa maji, anajibidiisha kupata tonge kupitia kwa uvuvi wa samaki. Kwa Lona, lisilobudi hubidi.
Sasa nimeamua kuja kufanya hii kazi, kuhatarisha maisha, kuja kuvua samaki sababu ya hii maji.
Ni changamoto ambayo wakimbizi 150 kwenye kambi hii eneo la Baringo Kusini wanakumbana nayo.
Hakuna.
Sasa watashiba.
Watakunya tu kusurvive naye itafanya nini na hakuna ingine.
Kupata mahitaji ya msingi kama vile chakula, maji na hata malazi ni changamoto kubwa hapa. Familia ya Florida Tagila mwenye umri wa miaka 44 imeishi kwenye hema hii kwa mwaka moja na miezi 5.
Ikinyesha inasumbua sisi kabisa mpaka hata tunasaingia tu kwa majirani kukaa na ake kuzuia hata watoto. Juu hata hatukai kwa ndani, tunasa tufumulia kidogo, lakini kuna saidi hatukai.
Ripoti maalum ya kundi la wataalam wa masuala ya hali ya hewa imeonyesha kuwa ziwa Baringo ni miongoni mwa maziwa yaliyoathirika zaidi. Sababu za ongezeko la viwango vya maji kulingana na ripoti hiyo ni kuongezeka kwa mvua kati ya mwaka 2019, uharibifu wa ardhi na sababu za kijiolojia. Mapendekezo yaliyotolewa na wataalam kwa serikali ni msaada wa chakula na bidhaa zingine kwa walioathirika. Serikali pia imetakiwa kushirikiana na shirika la UNDP ili kutafuta fedha zitakazotumika kuwafikia mapendekezo haya. Kila uchao, familia zilizoathirika na mabadiliko ya hali ya anga zina imani kuwa huenda viwango vya maji kwenye maziwa tofauti vitashuka na kuwa watarejea makwao. Japo wataalam kwenye masuala ya utafiti na sayansi wanasema kuwa hali hii huenda isiwe. Swala kuu kwa walioathirika sio tu kama hatua zitachukuliwa, bali pia hatua zitachukuliwa lini. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.